Kushambulia. Pamba ukiwatazama wamekuwa hatari zaidi kwenye uwanja wa nyumbani kwa sababu pamoja na kwamba walianza vibaya msimu, lakini ni Pamba ambayo imepoteza mechi mbili tu uwanja nyumbani.
Okay.
Ni Pamba ambayo ilifungwa goli 1-0 na Simba, ni Pamba ambayo ilifungwa 1-0 na Singida Black Stars.
Tena kwa tabu kweli kweli, kwa tabu kweli kweli, Wakiwa nyumbani.
Kwa tabu kweli kweli, wakiwa nyumbani. Yani wanakuwa ni ving'ang'anizi kweli kweli, wanakaza, wanadefend vizuri, ni wazuri kwenye counter attack. Kwa hiyo wana hiyo can do mentality, yani mentality ambayo wanaamini wakiwa nyumbani wanaweza kufanya vitu vifanyeje, Vitokee.
Vitokee. Kwa hiyo tunaweza tukaongezea hapo kauli hii hapo kwamba hata leo watawakazia Yanga kweli kweli, kwa maana ya kuwapa game tough.
Ya, game itakuwa ni ngumu, lakini wanakutana na timu yenye quality, kutana na timu yenye quality, na nitataja ubora wa Pamba, lakini pia nitataja madhaifu yao ambao nimeyaona msimu huu. Unajua, ulipo ubora wa Pamba ndipo yalipo madhaifu ya Pamba kwenye uchezaji wao. Pamba ni wazuri sana sasa hivi kushambulia, na mwalimu Minziro hahitaji kujua katikati ya uwanja kuna nini. Yeye anajua nafasi nyingi sana za Pamba zinakuwa created kutokea pembezoni mwa uwanja. Ni kwa sababu ana hao wachezaji akina Kamara na hao wachezaji akina Deus Kaseke, akina Mayombi ambao wana uwezo wa kukimbia kwenye channel na kumwaga mipira kwenye boksi. Na kwenye box ni kwa sababu yuko na hao washambuliaji ambao wanalijua goli. Wako na Habibu Kyombo. Habibu ni moja kati ya washambuliaji ambao wana experience, wanaijua vizuri hii ligi. Lakini physically tunajua jinsi ambavyo yuko vizuri kweli kweli. Anahitaji cross kuweza kuruka juu kushambulia mipira ya vichwa, lakini anahitaji cross kuweza kufunga tap-ins. Lakini yupo mchezaji ambaye sasa hivi yuko kwenye form ya maisha yake. Huyu anaitwa Matthew Tegisi Momanyi. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa na consistency ya kufunga magoli. Yeye anachohitaji ni kufanya movement kwenye box, kisha anasubiri cross kutoka pembeni. Ikipigwa cross, yeye anajua jinsi gani ambavyo anakaa nyuma ya masenta baki wawili and then ataenda kuishambulia hiyo cross, atafunga magoli. Kwa hiyo Pamba ni hao, ni wazuri kweli kweli pembeni, na wana hao mawinga wao wana assurance ya kupata mipira. Ni kwa sababu kwenye midfield wana hao viungo ambao wanaweza kusupply mipira ikafika. Kwa mfano ukimtazama mtu kama Antwi, Antwi amekuwa na performance bora sana. Huyu by nature ni attacking midfielder, lakini Pamba wametuonesha kwamba anaweza akacheza kama namba 6, kiungo mzuiaji, na ni kwa sababu ana hiyo accuracy ya kupiga pasi fupi na pasi ndefu. Unapotaja zile pasi za masafa marefu and then Antwi yuko pale kwa ajili ya kutuma, anaweza akatuma sita, akatuma tano and then ukakuta nne zote ziko sahihi. Sasa kama mipira inafika kwa wingi kwenye channel and then na watu kama kina Deus Kaseke, basi wanaweza kupiga cross kwenye box and then akina Matthew Tegisi na akina Kyombo wakaconvert na magoli yakapatikana. Lakini ukitazama hii midfield ambayo nimehitaji akina Antwi, bado wana watu kama akina Maji Mengi. Maji Mengi tunajua ni bot fit, ni mtu ambaye anaweza kuona timu pinzani imefunga katikati and then yeye akachukua mpira akadribble kwelikweli na kuwafungua wapinzani kisha akaweka mipira pembeni. Kwa hiyo unaweza ukaona ni midfield ambayo ina wachezaji pia tofauti tofauti. Kuna huyu pasa ambaye anaweza kupasi pasi fupi na pasi ndefu kwa maana ya Antwi, lakini kuna watu kama kina Maji Mengi ambao all the time wanaleta utelezi katikati ya uwanja. Pamba wana madhaifu makubwa sana kuzuia mipira ya cross, mipira inayotoka pembeni inawapa shida sana. Na mimi kama ni Minziro nitakuwa nachukia sana kuona na concede magoli ya namna hiyo kila siku. Ni kwa sababu mafullback wote wawili hawawezi kuzuia vizuri cross zinazotoka pembeni. Ukimwangalia mtu kama Ibrahim, lakini pia ukimwangalia mtu kama Mwaita Ngereza, ni watu ambao mara nyingi sana wamekuwa wanaruhusu crosses zifike sana kwenye boksi, na kwa bahati mbaya hata masendabaki wao Sebo na Madeleke nao wamekuwa shaky sana kuzuia cross ambazo zimetoka pembeni. Kwa hiyo wakikutana na timu ambayo ina washambuliaji ambao wanafanya movements nyingi sana pembezoni mwa uwanja, lakini pia unakutana na timu ambayo ina fluidity kama Yanga ambayo muda mwingi na wa invite namba 10 wake wote watatu kuingia kwenye box Ili kushambulia zile cutbacks, basi wanaweza kuwa na wakati mgumu sana. Pamba hawazuii hata kidogo mipira ya pembeni, inawapa sana shida, yani shida ni kubwa kwelikweli. Na wanakwenda kukutana na Yanga ambayo gemu iliyopita walituonesha art ya kushambulia kutokea pembeni. Tazama magoli yaliyofungwa na Yanga juzi, magoli manne yote yalitokea pembeni. Kwa hiyo nakuwa napata wasiwasi, na ni kwa sababu mwalimu Hamdi alikuwa anataka zitengenezwe triangle pembeni. Prince Dube ni all around number 9, na mwalimu alichokuwa anakitaka, Azizi utakuwa unasimama kwenye zone 14 kama namba 10, and then pembeni tuna Pacome, tuna Mzize. Kitakachokuwa kinafanyika, nahitaji triangle pembezoni ili kutengeneza overload. Ina maana kama ni fullback anajikuta katikati ya watu watatu, kitu ambacho ni kigumu sana kuweza kuwa machi. Utakuta Azizi mpira labda ukiwa kulia, Azizi ana drop kwenye channel ya kulia kidogo, and then Dube naye ana drop kwenye channel ya kulia, tayari ni triangle imetengenezwa hapa. Kwa hiyo fullback anakuwa overloaded, ndio maana Yanga walionekana kuwa hatari sana wakiwa wanatokea pembeni. Lakini pia mpira ukiwa kushoto kwa Mzize, pia Dube naye atasogea zaidi kwenye channel ya kushoto, and then Azizi naye atasogea kwenye channel ya kushoto. Kwa hiyo inatengenezwa triangle. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anahitaji kutengeneza hizo triangle mbili ambazo zilikuwa zinawapa mianya zaidi ya kushambulia kutokea pembeni na magoli yakawa yanatokea. Kwa hiyo Pamba ninahisi kwa quality waliokuwa nayo wanaweza kuifungua defense ya Yanga wakapata chochote kitu, lakini sioni na wao wakidefendi zaidi mipira ya pembeni ya Yanga, kwa sababu wamekuwa ni wadhaifu sana, sio kwenye mechi moja wala mechi mbili, mechi nyingi sana wamekuwa na concede magoli ambayo yanatokea pembeni. Kwa hiyo kwenye game ya leo naiona GG, lakini namuona Yanga akienda kuibuka na ushindi wa mabao 3.
Kuna GG sasa mkali.
Naam.
Kuna kauli ambayo coach wa Yanga alitoa itatusaidia kwenda kwa kamanda, kwa yule ambaye hajasikia
Naam.
Tumwekee aipate kama iko sawa sawa.
Tayari tunarejea tu kile ambacho amekizungumza kocha, tayari ashabainisha.
Amekizungumza,
Lakini kauli ambayo ameizungumza, kamanda.
Naam.
Uko sawa sawa kamanda?
Niko imara.
Maana nilikuwa naona unamulika Pamba kweli kweli hapo. Juzi kwa nakusikiliza ukiwa unaweka taswira zaidi, lakini sawa, leo tunatazama huu mchezo kiufundi kamanda, lakini kauli ya kocha wa Yanga, kocha mkuu amebainisha kwamba kocha wa Pamba GGFC Minziro anapaswa aje kwa kushambulia, sio kwa kupaki basi, kwa sababu wao Pamba wanahitaji goals ili wanusurike kushuka daraja.
Pamba.
Kwanza tu
Hiyo ni kauli ya kocha wa Yanga.
Hamdi, nataka tuitazame hii kauli. Huu ni mtego.
Inaweza ikawa ni mtego, lakini pia hata yeye Hamdi wakati anaweka huo mtego, sidhani kama alitegemea kwamba Minziro anaweza akaanguka kwenye huo mtego, kwa sababu katika hali ya kawaida Miloud Hamdi yeye amereason kwamba hii ni mechi kati ya timu kubwa na timu ndogo. Mara nyingi kuna moja kati ya vitu viwili ambavyo vinaweza vikatokea. Unakuta timu ndogo inakwenda kwa heshima kwa timu kubwa, kwamba bana, hawa ni watu ambao wametuzidi ubora, wametuzidi maeneo mengi, na hata idadi ya mashabiki kwa pale Mwanza utakuta mashabiki wengi ni wa Yanga. Kwa hivyo by default hiyo inakuwa kama ni game ya ugenini kwa Pamba, even though anacheza nyumbani. Kwa hivyo kwenye mazingira kama hayo, the smartest thing to do kama kocha sio kwenda kujilipua, kwa sababu ukienda kujilipua most likely unaiapproach hii game kichwani kwako mkai huku unajua hii mechi mimi nakwenda kupoteza. Lakini as a coach unaweza kupoteza katika njia ambayo inakufanya wewe uwe proud na timu yako, ama unapoteza katika njia ambayo watu wanaweza wakaja kuhoji kwamba wewe ni kocha wa aina gani. Kwa sababu hata kama kufungwa ni kufungwa, lakini kuna tofauti kati ya kufungwa 2-0 na kufungwa goli 7. Mechi ambayo unafungwa goli 7 ni kama haukuwa timu yako kama haikuwa uwanjani hivi. Yani game ilikuwa rahisi sana kwa mpinzani to the extent kwamba goli 7 zikapatikana. Lakini sometimes mechi inakuwa kama ilivyokuwa mechi ya Simba na JKT. Kwamba mmecheza mmecheza alafu dakika 89 mtu anafanya mistake, inapatikana penalty. You lose like that, yes, utakuwa disappointed kwa sababu Ilikuwa imebaki kidogo upate point moja, lakini you can be proud kwa wachezaji wako kwamba bana, hiki kitu mimi nilichokiona hapa naweza nika build up kwenye mchezo ujao, kwa sababu kuna kitu nimekiona hapa. Kwa sababu unajua pia kwenye michezo hata pale ambapo unapoteza, kwetu sisi tulioko nje tunaona timu imepoteza, lakini wewe kama kocha hata kama umepoteza mechi lazima kuna kitu uondoke nacho pale ambacho unakijengea kwa ajili ya mchezo ujao. Sasa ukiwa umepoteza mechi goli 7 ni vigumu sana kujua, kuona kwamba hapa kuna kitu gani ambacho unaweza ukaondoka nacho wewe kama kocha. Lakini mechi ambayo mpinzani wako ambayo ni timu kubwa na amestruggle, unaweza ukasema yes, hii mechi mimi imenipa kitu ambacho naweza kukijengea. Sasa sometimes unajua kuna makocha ambao wanajiamini katika falsafa yao. You have a coach Hans kama Ange Postecoglou. Niliwahi kumtolea mfano kocha mmoja ambaye aliwahi kuwa Orlando Pirates, anaitwa Kostadin Papic, hata hapa Tanzania aliwahi kuwepo. Hawa ni makocha ambao timu zao zinashambulia mwanzo mwisho, haijalishi anacheza na timu kubwa.
Stefan Pioli amewahi kusema kama angeombwa kutoa ushauri FIFA ni kitu gani kibadilishwe, basi angependekeza timu inapotoka nyuma kushambulia isirudi kudefend mpaka ipate goli.
Kama kwenye kikapu ukivuka mstari wa katikati ule hauruhusiwi tena kurudi huku.
Kurudi
Ukirudi inabidi umpe mwenzio mpira Lakini pia kwenye kikapu kuna kitu kimoja kinafanya mchezo uwe faster, kuna sekunde.
mpaka upate goli.
Ukiwa na mpira mkononi kwako una sekunde 24 za kwenda kushoot. Zikipita zile hujafanya chochote inabidi utano. Kwa hiyo nilichokuwa nasema kwamba kuna yeye hapo ni approach atakayoamua kwenda nayo kocha. Na Minziro anafahamika kwamba ni kocha ambaye very defensive. Kitu cha kwanza anachotengeneza kwenye timu yake ni defensive solidity. Kwa hiyo huyu kocha Miloud Hamdi alikuwa anazungumza hivyo pia kama mtego, kwa sababu labda tayari keshaambiwa, keshapewa taarifa kwamba bwana huyu Minziro ni ubora wake uko hapa hapa na hapa.
Mwamba anazuia sana.
Na hata ukiangalia katika michezo mitano iliyopita, kumekuwa na clean sheets 3 katika mechi 5, mechi moja peke yake mechi mbili ambazo wamefungwa, moja wametoka sare goli 2-2, nyingine walifungwa 2-0. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu ni kocha ambaye anaanza kuijenga timu yake kwenye eneo la ulinzi kuhakikisha kwamba yeye hafungwi. Sasa Hamdi ya kuzungumza hivyo kwa bahati mbaya kuna kitu alikuwa anakitafuta, lakini sidhani kama Minziro ataingia kwenye huo mtego.
Hapo hapo kwa kuongezea, mimi nadhani kocha wa Yanga anajua alichokuwa anakifanya, anajua alichokuwa anakiongea. Na kimpira tunasema ni mind games. Zile ni mind game, yani unajaribu kucheza na akili ya mpinzani. Jose Felix Mourinho amewahi kusema siku mbili kabla ya mechi, mechi ilikuwa inaanza kuchezwa kichwani mwake. Yani utakuta mechi ni weekend Jumamosi, lakini kuanzia Jumatano au Alhamis tayari mechi inachezwa kichwani mwa Jose Mourinho. Ina maana atajua anazungumza nini ili kuweza kuwaadaa wapinzani. Kwa hiyo Hamdi alikuwa anafanya kitu kinaitwa mind games. Na trust me, hakuna kocha yoyote duniani anatamani kukutana na timu inayopaki basi kwa maana ya low block. Hakuna kocha anayetamani, kwa sababu ukikutana na timu ambayo inafanya low block inabidi utumie nguvu nyingi na akili, concentration ya hali ya juu kuweza kuwa unlock, kuwafungua. Minziro kama alivyozungumza Jeff, yeye ni muumini wa pure counter attacking football. Hata akiwa na Geita ni George Mpole ni Lianga wanasimama mbele, washambuliaji wawili, and then nyuma kwenye 442 tunazuia kweli kweli. Tukiiba mpira hatuhitaji pasi 10 kufika kwenye zoni ya mpinzani. Tunahitaji mpira mmoja utakwenda kwa Lianga, kwa sababu Lianga ni target man. Ataihold kifuani, ataweka kwa George Mpole, kisha Lianga atafanya tena movement ya mwisho, Mpole atamwekea, magoli yanafungwa hivyo. Kwa hiyo yeye ni kudefend counter attack. Kwa hiyo Hamdi mwenyewe hawezi kuenjoy kukutana na mtu ambaye anapaki basi. So uliona alichofanya JKT? Easily Yanga walidondosha alama 2. Unakutana na timu ambayo inapaki basi, yani uko kwenye hatari ya kupoteza alama kiukweli.